Kati ya mambo ya msingi ambayo wanatakiwa kuyajua bwana ni kutokea huko katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, ambapo katika wilaya ya Geita mkoani Geita, ambapo huko bwana uongozi wa shule ya sekondari Katoro wilayani Geita mkoani Geita umewaonya wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani ya kidato cha 4 mwaka huu kuhakikisha wanafanya mitihani yote ili kuongeza kiwango cha ufaulu wa shule hiyo kiwilaya, mkoa na kitaifa. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Bwana Godfrey Malulu katika mahafali ya 13 tangu kuanzishwa kwa shule hiyo, ambapo amesema shule hiyo ilifanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana kutokana na baadhi ya wanafunzi kutomaliza mitihani yote na badala yake wengine kuisha kufanya mitihani miwili na kutoroka.
Mwaka jana hatukupata matokeo mazuri na nimeyafuatilia ni kwa nini matokeo yetu si mazuri. Vijana mnisikilize, kuna vijana wakorofi. Nimeangalia katika results zenu, kuna kijana amefanya somo moja tu akatoweka. Tunategemea tutapata nini hapo? Mna tabia ya kufanya masomo mawili halafu unatoweka. Ninaomba mwaka huu mtindo huo usifanyike. Naomba wazazi wale watoto ambao tutakuletea kwamba mtoto wako amefanya masomo mawili halafu mengine akakwepa, anatuangusha kwanza, na yeye hata faulu. Wewe utafanya somo moja na faulu, wakati ukifanya somo moja na faulu kati ya saba, masomo ni mangapi? Saba. Wewe unafanya mangapi? Matatu. Unaingia mtini. Kwa nini? Kwa hiyo vijana kwa mwaka huu hatutaki kuiona hiyo. Na kwa yule ambaye atafanya masomo mawili matatu manne, nimeagiza kwamba tutawachukulia kwa mwaka huu.
Tulipata nafasi ya kupiga stori na baadhi ya wazazi ambao walijitokeza katika mahafali hiyo 13 na walikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na wanafunzi ambao tayari sasa wanahitimu na kuingia katika jamii.
Neno langu tu moja ni kwamba waende huko, lakini wakumbuke kwamba bado tunawategemea sana, kwani pamoja na kuhitimu watapaswa kwenda mjini huko au kijijini kujiunga na makundi mbalimbali, ambapo wawe makini sasa. Makundi haya pengine naweza akawatoa kwenye misingi ambayo wameweza kufundishwa na walimu wao.
Wakaendelea kutoka kuwa watiifu kama walivyokuwa wanaishi hapa shuleni na waaminifu, maana kule wanaenda kuishi sasa ndani ya jamii.
Ikiwa mtoto anapotoka hapa kwenda kuishi na mzazi vizuri, ndio unakaa naye mtoto vizuri, unamchunga, basi asubiri matokeo yake.
Nafikiri kwa wanafunzi ambao kwa sasa wanahitimu, kwanza kabisa wajue wanapokwenda mitaani wasitegemee kuajiriwa, wajiajiri wao. Kuna mtoto ninaamini kwamba kama alikuwa na tekeleza kile ambacho alikuwa anafundisha na mwalimu, ina maana lazima achague fani atakayofanya.
Usisahau kusubscribe, like na.